Turudi sasa pale
Mm.
kwenye, nafikiri unajua tulipoanzia.
Yeah.
Simba inaogopeka Afrika.
Mm.
Kuitafsiri kauli Simba inaogopeka Afrika na kuheshimika.
Na kuheshimika.
Mm.
Unaelewa? Heshima na kuogopeka ni vitu ambavyo vinaweza vikakaa sehemu moja,
Yeah.
na kuheshimu alafu na kuogopa.
Yaani kauli huwa bado huwa zikitoka.
Unajua kwa sababu gani? Katika mpira zimeshawahi kutokeza timu kadha wa kadha, timu ambayo haina uwezo mkubwa kuwa na wachezaji nyota wa viwango vya dunia, lakini ukikutana nao baadhi ya vilabu vikubwa wanaviogopa, yaani wanaweza wakakutungua tu ganda la ndizi, sio?
Mm. Mm. Unaogopa, unajua hili ganda la ndizi. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Haimaanishi hawaheshimu, ila wanaogopa tu lolote hapa linaweza likatokea.
Yeah.
Sasa kwa tafsiri ya kuheshimika, unaheshimiwa kwa kuogopea, inaanza kuogopa, unaanza kuogopwa kwanza ama unaheshimika kwanza kutokana na vile ulivyovifanya?
Nafikiri ukienda kwa vile ulivyovifanya, tunaanza kwanza na heshima. Lazima utengeze prestige. Yani ni kama sasa hivi tunavyoongelea National Rally. Yani sio kwamba tunakuomba uwaheshimu. Ni lazima uwaheshimu.
Kwanza unawaheshimu, inabidi wape heshima yao kwa vile ambavyo wameachieve.
Yani kwa Al Ahly, hata wawe sasa wawe vibaya kiasi gani, sio ombi, ni lazima kuwaheshimu. Haimaanishi kwamba uwaogope kwa muda huo. Unajua kuna kwanza muheshimu, mpe heshima yake kwa sababu ndio the most decorated, ndio ametoa mataji mengi haya ambayo nyinyi mnagombania. Alafu kwa mbali sana. Kwa kwanza inabidi umuheshimu, utake usitake, yani hatukuombi, hiyo ni lazima kwa sababu ya kile alichokifanya. And then kumuogopa kwa wakati huo sasa yukoje?
Na hapo ndo watu wanachanganyaga
Yani kwa wakati huo sasa unavyo
Hivi hizi kauli wanatumia makocha, yani anaweza akawapatia hiyo hofu wachezaji wake, tuwaogope, tunawaogopa fulani, yani ama tunatumia sisi nje.
no, no. No, kwa kocha ni lazima atakuwa anawaambia wachezaji wake
kwa heshima
Okay.
kuwakumbusha kwamba bwana, hii timu kuna mafanikio yao ya zamani, kwa hiyo wanajua, yani wametoa hayo mataji sio kwa bahati mbaya, kwa wanajua jinsi gani ya kucheza maeneo kama haya. And then lazima atawaambia kwa muda huo, atawapa details. Kwa sasa hivi hatari yao iko hapa, udhaifu wao uko hapa, kwa hiyo jinsi gani tunavyokabiliana nao. Hakuna namna yote atawaambia wachezaji wake kwamba walivyokuwa wanatoa mataji walivyokuwa wakali, pengine msimu huu hawako vizuri, si twendeni tu pale tukajipigie. No, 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 no. Hautakiwi kufanya mistake ya namna hiyo. Tena hakuna kocha ambaye atakuwa anawaambia wachezaji wake, haijalishi wanaenda kucheza timu gani, kwa sababu mpira wa miguu uwanjani unaamuliwa kwa vitu viwili, performance na moments, yani kiwango chako na nyakati.
na nyakati
Unaweza ukawa una kiwango bora uwanjani alafu mtu akatumia nyakati mbili tu, mpira wa kona, penalty, afu mechi imeishia hapo hapo.
nyakati kukuadhibu
Kwa anaweza akamwambia bwana, kwa kipindi hiki inawezekana wasitupe ile performance ambayo iliwatengenezea hiyo heshima kubwa, lakini wana wachezaji mmoja au wawili ambao kinaweza kikatokea kitu chochote afu tukabaki tunaangaliana. Kwa heshima ya mtu ipo, kumuogopa mtu katika hiko kipindi husika yukoje? Kwa inawezekana hata kuna timu hapa labda ikaibuka, kuna kipindi ilianguka Petro Luanda iliibuka.
Petro Luanda.
Yaani ilikuwa oya, huyu katokea wapi?